أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa ukarimu wake, tumeweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Ijumaa, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tutekeleze na tufuate maamrisho ya Mola Jalla Jalalu wakati alipotwambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, na yajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki na makero Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao na makero yao. Na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu ukifika wakati wetu wa kuondoka tupate husnul khatima, tusiondoke illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika juma lililopita tuliahidi, kwa kuwa huu ni mwezi wa mfungo sita, ni mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu ulimwengu sehemu mbalimbali unapoingia mwezi huu watu wako katika heka heka za kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad na kuizungumza sira yake na tarikhi yake. Tukasema Mwenyezi Mungu akituafikia katika hii mfungo sita na mfungo saba kadhalika, hutuba zetu zote kila tutakapozungumza itakuwa ni kuzungumza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumzungumza mtume katika sehemu mbalimbali, kumzungumza mtume upande wa tabia, kumzungumza mtume katika uongozi, kumzungumza mtume katika dawa, kumzungumza mtume namna alivyokuwa akiishi na wake zake. Pengine na sisi tutakuwa tumeshiriki ndani ya mwezi wa mfungo sita aliozaliwa mtume katika kuizungumza sira na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika juma lililopita Tulijaribu kueleza baadhi ya mambo fulani yaliyofungamana na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda, ndugu zangu, napenda katika dakika hizi 15 20 tulizonazo tumzungumze Mtume katika upande wa ushujaa. Nawaomba ndugu zangu muniazime masikizi yenu, na nawaomba muniazime nyoyo zenu, kwa sababu nikiuzungumza ushujaa wa Mtume siku ya leo, sitaki nizungumze kwamba Mtume alikuwa yajua kupigana, hayo ni mambo yajulikana. Wala sitaki nizungumze kwamba Mtume alikuwa ana nguvu, hayo ni mambo yajulikana. Ninachotaka kukizungumza katika ushujaa wa Mtume leo, naomba tuzungumze ushujaa wa Mtume katika dawa. Dawa ambayo lau si ushujaa wa Mtume, pengine mimi na wewe tusingelikuwa Waislamu. Kwa hivyo hatuzungumzii ushujaa wa nguvu kwamba Mtume alayhi salam, kama ilivyokuja katika sira, Mtume alikuwa akitembea kifua chake kiko mbele, akitembea atembea kama atembea ni mtu mwenye nguvu, kaannama yanhatu min sababin, kama kwamba yuateremka kilima. Mimi sitaki tuzungumze upande huo kwamba Mtume akienda katika vita akipigana alikuwa ni shujaa. Hayo ni mambo yajulikana, yajulikana kwa sababu historia, unapozungumza ushujaa wa Mtume yaeleweka kwamba Mtume alikuwa si mtu mwoga sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo ukisoma katika historia Bwana Mtume alayhi salam, siku moja watu wamelala usiku, kukatokea kishindo katika mji wa Madina, kishindo kikubwa. Watu walipoamka kutoka kwenda kujua ni kishindo cha nini, wamkuta Mtume zamani ashakwenda, na hata Mtume yuwarudi awaambia watu lan turau lan turau, hakuna la kuogopesha, nendeni mkalale, hakuna cha kuogopesha. Tukizungumza kwamba Mtume alayhi salam alikuwa ni hodari wa kupigana, utamuona Mtume katika vita vya Hunain, vita ambavyo makafiri walikuwa ni kidogo, Waislamu walikuwa ni wengi, lakini kwa sababu ya kujipanga, kwa sababu makafiri walikuwa wamejitayarisha vizuri kwa vile vita, Waislamu walipigwa takriban watu 12,000 walipigwa na watu 3,000, mpaka Waislamu wakaanza kukimbiana. Kipindi ambacho Waislamu wakimbia, ukisoma katika tarikh, Mtume Muhammad alayhi salam hakukimbia, alisimama yeye na takriban masahaba 7 au zaidi ya 7, na Mtume ikawa yuwapigana akisema ana nabiyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume si urongo, mimi ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ambaye sote tunaosoma historia twajua kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni shujaa kiasi gani. Msome Sayyidina Ali katika vita vya Khaibar, ndipo utakapoona hichi kiumbe Mwenyezi Mungu alikipa ushujaa kiasi gani. Lakini Sayyidina Ali huyu huyu katika jumla ya maneno asema kunna idha hamiya albasu, na katika vitabu vingine kunna idha hamiya alwatis. Sisi masahaba tulikuwa vita vikiwa vikali, watu wapigana, vichwa vyaanguka, damu zaruka. Asema mmoja wetu akishikwa na uoga alikuwa akikimbilia wapi? Ittaqaina bi rasulillah, tulikuwa sote tukiona mambo ya kwa makali twenda nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukimzungumza Mtume kwamba alikuwa yajua kupigana, alikuwa na nguvu, haya ni mambo yajulikana, kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume walikuwa wakiyazungumza mara kwa mara. Lakini ndugu zangu, nawaomba katika dakika hizi tumzungumze Mtume ushujaa wake katika hii dawa. Je, Mtume alikuwa ni shujaa kiasi gani? Na hatutoweza kuuzungumza ushujaa wa Mtume katika dawa mpaka kwanza tuyajue mazingira aliyotumilizwa nayo Mtume Muhammad. Yalikuwa ni mazingira mabaya kiasi gani, ili tutakapoyaelewa haya mazingira ndipo tutakapojua kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mwanamapinduzi asiyekuwa na mfano, kiumbe mmoja aliyekuja katika mazingira haya tutakayoyaeleza au mabaya zaidi kuliko haya, aweze kuubadilisha ulimwengu, watu waache mazingira yale wamfuate yeye. Hii ni kuonyesha kwamba ni jihadi isiyokuwa na mfano na ni ushujaa ambao hauelezeki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kipindi ambacho Waarabu walikuwa wamerithi, na wale wazee waliowarithi na wao walikuwa na wazee wao wamewarithi. Kwa hivyo Waarabu aliyopambana nao Mtume alipambana na watu ambao wamerithi kutoka kwa wazee wao, wazee wao wamerithi kutoka kwa wazee wao, na wao wamerithi. Kwa hivyo unapomwambia mtu hili jambo halifai, wakati jambo hilo hilo alimuona babake akilifanya, alimuona babu yake akilifanya, alimuona babu wa babu yake akilifanya, hili jambo lishaingia katika nafsi yake, hili jambo limetamaka katika nafsi yake. Watumia njia gani mpaka mtu yule aliache jambo kama lile ambalo aliwaona pengine babu zake wanne au watano wakilifanya jambo kama lile? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia Makureshi, wacheni haya mambo, Qur'ani yatusawirishia, Qur'ani yatueleza ile picha. Mtume akiwaambia hili jambo halifai, Qur'ani yasema Makureshi wale walikuwa wakimwambia Mtume, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, na katika aya nyingine wa inna ala atharihim muhtadun. Mtume akiwalingania walikuwa wakimwambia Mtume, inna wajadna abaana ala umma, sisi tumewapata wazee wetu katika mwendo huu, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tutafuata huu mwendo wa wazee, hatuwezi kubadilika. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aisawirisha ile hali, wakati Mtume akiwafanyia dawa walikuwa wakimwambia Mtume, inna wajadna abaana kadhalika yafalun, wewe unkuja na mambo mapya, lakini sisi tumewapata wazee wetu wafanya hivi. Kwa hivyo maadamu tumekulia tukawaona mababa na mababu wafanya hivi, na sisi hatuwezi kubadilika, tutafanya hivi hivi. Haya ndiyo mazingira ya kwanza ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuja akapambana nayo. Mazingira gani? Mazingira ya watu kufuata mwendo waliowaona wazee wao, hata kama mwendo ule ni mwendo wa kijinga, hata kama mwendo ule ni mwendo wa kikafiri, maadamu wazee wetu walikuwa wakifanya, na sisi hatuwezi kubadilika. Hii ni sura ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa wakijifakhiri na masanamu. Katika Alkaaba kulikuwa kuna masanamu takriban 360. Hii ni katika Alkaaba yote hii miungu. Kuna mungu wa mvua, mkitaka mvua kuna mungu wake, ukitaka mtoto kuna mungu wake, ukitaka chakula kuna mungu wake, ukitaka baridi kidogo, joto limezidi, kuna mungu wake. Sasa joto limezidi, wataka baridi mathalan, au kuna mungu wake. Ikiwa wataka kusafiri kuna muhini. Kila kitu kimepangiwa nani? Kimepangiwa Mungu, ambaye ukiwa na tatizo ndio ukamwombea huyo Mungu.
Kisha hii miungu yote hii 360, kulikuwa na ile miungu ambayo ni mikubwa, ile kina Lata, kina Uzza, kina Manat. Lakini mbali na hawa kulikuwa na miungu wengine. Kipindi hichi ndugu zangu, watu walikuwa wakiona haya kuabudu chengine yasiyokuwa masanamu. Kwa hivyo Mtume ametumilizwa kipindi ambacho yani wewe kama huabudu masanamu waonekana mtu ambaye huelewi, mtu ambaye mzuka mzuka hivi, mjinga mjinga. Ili uonekane wewe ni mtu umeendelea, ni mpaka uyaabudu yale masanamu. Na ndiyo maana kipindi kile ndugu zangu, Mayahudi walikuweko, lakini walikuwa hawana sauti. Kipindi kile Manaswara walikuweko, lakini walikuwa hawana sauti. Kipindi kile kuna watu walikuwa wafuatafuata zile mabaki ya dini ya Nabii Ibrahim kama Waraqat ibn Naufal na wengineo, lakini hawa wote walikosa sauti kwa sababu Mtume ametumilizwa kipindi ambacho ili wewe uonekane umeendelea ni mpaka uyaabudu masanamu, miungu 360. Sasa ndugu zangu, wafikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aje namna gani, aje na da'wa gani mpaka kuwafahamisha watu ya kuwa watu ambao wamezoea kuyaabudu masanamu waona haya kuabudu vitu vingine, waona Mtume aje na da'wa gani mpaka hawa watu wayageuze yale mambo, waone sasa kuabudu masanamu ndiyo aibu, kumwabudu Mungu mmoja sio aibu. Haya ndiyo mazingira ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumilizwa nayo, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma Qur'ani ilikuwa ikitusawirishia mambo kama haya. Mtume akiwaambia jamani, Mungu ni mmoja, muabuduni, haifai kuabudu vitu vingine. Wale mabwana kama ilivyokuja katika sura Sad, walikuwa wakisema ajahala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yani huyu Muhammad huyu, hawa miungu wote 360 hawa bado matatizo yako. Yani amejalia eti sasa Mungu mmoja peke yake ndiye atakayetondolea matatizo. Kama kuna mambo ya ajabu ya kustaajabisha ni haya Muhammad anayoyazungumza. Angalia Qur'an namna inavyoeleza. Watu hawastaajabu kwamba kuabudu masanamu 360 ni aibu. Watu walikuwa wakistaajabu Mtume kuambia kwamba masanamu 360 hayasaidii chochote, bali Mungu mmoja peke yake ndiye atakayemsaidia mwanadamu. Haya ndio mazingira aliyotumilizwa nayo Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu yangu, sawirisha wewe katika hali hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwayageuzaje haya mambo mpaka watu waone aliyokuja nayo Mtume ni kweli. Ametumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tauhidi, na watu hawaitaki tauhidi wakati ule. Ametumilizwa Mtume Muhammad na baath, kuambia watu kuwa mtafufuliwa. Jamani, baadaye kuna kufufuliwa, na watu hawaamini masala ya kufufuliwa. Watu walikuwa waamini kwamba ukisha kuishi, ukifa, khalas, stori yako hakuna tena, mambo yako yamekwisha. Leo Mtume ankuja awaambia kama namna mulivyo, mutakufa, mutafufuliwa, mutahisabiwa, kuna watakao kwenda peponi, kuna watakao kwenda motoni. Qur'ani yatusawirishia masala haya. A idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Walikuwa wakimwambia Mtume eti sisi tukifa mifupa yetu hii imeoza imechanganyika na mchanga, a inna lamab'uthun, kuna mambo ya kufufuliwa tena. Na ndio Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ameketi na masahaba, yuko Makka, akaja Al-As ibn Wa'il, na vitabu ametofautiana.
Vitabu vingine wamesema ni Al-As ibn Wail, kama tafsiri Ibn Kathir ukiangalia. Ukisoma kitabu Batalul Abtal cha Sheikh Abdurrahman Azzam, yeye asema ni Ubay ibn Khalaf. Wametofautiana majina, lakini kisa ni kile kile kimoja. Mtume ameketi na masahaba, angalia istihzai. Ubay ibn Khalaf mmoja katika makafiri wakubwa, au Al-As ibn Wail ambaye vile vile ni mmoja katika makafiri wakubwa, katika tembea tembea akapata mfupa ambao umeanza kuozaoza, akaja nao mpaka pale Mtume alipoketi, akaumrushia ule mfupa, kisha akamwambia Muhammad, hivi wewe na urongo wako eti watuambia sisi tukifa tukioza kama huu mfupa, kisha eti tutakuja tena turegeshwe, tuumbwe tena, tuwe tena sawa sawa? Akawa mwambia Mtume, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha mifupa hii wakati imeishaoza? Soma katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu asema wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupigia mfano wa mfupa na amesahau yeye mwenyewe alikuwa wapi. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akawa yuwasema atakayehuisha mfupa huu hali ya kuwa umeoza ni nani? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, qul, sema, mwambie huyu bwana na jeuri zake, yuhyiha alladhi khalaqaha awwala marra, atakayehuisha huu mfupa ni yule aliyeumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye Mwenyezi Mungu avijua viumbe vyote. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salam alipambana na hali kama hizi, awalingania watu ambao wamerithi, watu ambao kuabudu chengine sio kwa masanamu kwao ni aibu. Mtume alitumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa na biashara nne, watu walikuwa na mambo manne, na ukitaka vita na wao waingilie katika haya mambo manne. Watu walikuwa ni wala riba wakubwa, walikuwa ni wazinifu wakubwa, walikuwa ni walevi wakubwa, walikuwa ni watu wa kamari wakubwa. Haya ndio mazingira aliyotumwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mtume ametumilizwa ayageuze yote haya ili watu wayaache. Mtume ametumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa ni walaji riba wakubwa. Utajiri ambao watu wa Maka walikuwa wanao si biashara tu, chanzo cha utajiri ni riba. Uje ukopeshe, wakati ukiniregeshea uniregeshee na ziada, ile inayoitwa riba nasia. Ametumilizwa Mtume kipindi ambacho watu walevi, walevi bimaana ya ulevi. Aisha Qais, huyu ni bwana mmoja, takriban miaka yake ilikuwa ni kama 90 hivi. Alikuwa ni mtungaji mashairi na jicho lake moja ilikuwa si zuri, halioni vizuri, na katika kutunga mashairi alikuwa ni hodari sana. Huyu bwana haishi Maka, yuaishi nje ya Maka. Katika kuishi akawa yuamsikia Mtume Muhammad, jamani, Maka kuna mtume, kuna mtu Maka amedhihiri, asema yeye ni mtume, asema yeye ni kadhaa. Aisha Qais zile sifa za mtume mpaka zikamuingia, akaamua atoke nyumbani yuwaja Maka kusilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuondoka aliandika kasida mzuri sana, kasida ya kumsifu Mtume. Mwalimu wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, wakati akituelezea hichi kisa alikuwa akituambia lau angelisilimu huyu bwana, basi kasida yake ya kumsifu Mtume ingelikuwa ndio kasida namba 1 kuanzia wakati ule mpaka leo. Akaandika kasida mzuri. Katika jumla ya abiyati alizoandika asema, faalaitu la arthi laha an kalalatin wala min hafan hatta yulaqi Muhammadan nabiyun yara ma la yarawna wa dhikruhu aghara la'amri fil biladi wa anjada. Haya ndio mashairi ameandika Mtume ambaye yuwaona mambo watu hawayaoni. Akatoka na kasida yake amehifadhi mpaka akakaribia mji wa Maka.
Kabla ya kuingia Maka akakutana na makafiri wa Maka, kina Abu Jahal na wengineo. Wakamuuliza safari ya wapi? Akamwambia mimi nda Maka. Kuna nini? Ndakusilimu. Wakamwambia lakini wajua kuwa Muhammad ameharamisha uzinifu? Akamwambia mtu ambaye ni miaka 90, mimi na zinaa wapi na wapi? Miaka 90. Hata wewe mwanamke nikimshika, nikimpata nimpeleke wapi tena? Kwa hivyo wakati wangu wa kusilimu umefika. Wakamwambia lakini wajua Muhammad ameharamisha hichi, ameharamisha urongo. Awambia mtu wa miaka 90 nizungumze urongo wa kazi gani? Muhammad ameharamisha hichi. Mwisho akamwambia Muhammad yuharamisha pombe. Yule bwana akamwambia hapa kwenye pombe hapa na mimi ni mraibu. Akamwambia basi kama wewe ni mraibu ujue ukenda ukisha kusilimu tu huna ruhusa ya kunywa pombe tena, ni haramu kwako. Yule bwana akamwambia wacheni nirudi nyumbani nikanwe mwaka mmoja mzima, nanwa tu mimi niogelee kwenye pombe. Baada ya mwaka sasa nirudi nije nisilimu, nikisilimu sitaki tena pombe. Akamwambia ni vizuri. Umri wa miaka 90 wangoja nini? Yule bwana aliporudi akafa huko huko, mwaka hukumalizika akafa. Akaingia motoni kwa sababu ameambiwa Mtume ameharamisha nini? Pombe. Sasa hii itakupa ile taswira hawa watu walikuwa wakiliabudu pombe kiasi gani. Yani ametajiwa wanawake akaona wanawake si kitu, ametajiwa starehe nyingine akaona si kitu, kila analo, lakini ilipofika mahali pa pombe akaona hapa kwenye pombe siwezi, wacha nirudi nyumbani nikanunua mwaka mzima kisha nije. Alipokwenda kwa bahati ikawa ndio mauti yake, huo mwaka haukumalizika. Mtume ametumilizwa kipindi ambacho sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu walikuwa hawana musawati. Yani watu walikuwa wakiishi tabaka mbili. Kuna tabaka ya wenyeji wale watukufu, na kuna tabaka ya watu wa chini. Hii tabaka ya watu wa chini lazima wawaabudu, wawatumikie tabaka ya watu wa juu. Mtume akatumilizwa kuja kuambia kwamba hawa walioko tabaka ya chini na nyinyi mlioko tabaka ya juu, kwa Mwenyezi Mungu nyote mko sawa sawa. Na ndio maana Mtume aliaminiwa na wanyonge zaidi kabla ya kuaminiwa na matajiri, kwa sababu wale wanyonge walihisi sisi kumwamini huyu ndio kuokoka. Labda nikueleze ile Qur'an namna inavyozungumza ile utabaka ulikuwa namna gani. Miongoni mwa utabaka uliokuweko katika mji wa Maka ni makosa kwa mtu ambaye si wa Maka, ametoka mashambani amekuja Maka kutufu Alkaaba, ni makosa akija kutufu na hizi nguo zake. Yani ili kuonyesha ya kwamba sisi ni kina nani na nyinyi ni kina nani. Kumewekwa sheria Maka, watu wakija kutoka nje ya Maka wakitaka kutufu Alkaaba wachukua tu kijinguo kidogo, wastiri sehemu ya mbele, wastiri na sehemu ya nyuma, kisha waitufu ile Alkaaba hali ya kuwa uko hivyo hivyo. Wao wakitaka kutufu watavaa nguo zao, tena nguo nzuri. Lakini nyinyi kwa sababu nyinyi tabaka yenu ni ya chini, hamuna ruhusa ya kutufu Alkaaba hali ya kuwa mna nguo. Labda huko kutoka mashambani aje mtu ambaye wakimwangalia utukufu wake ni kama wao, watamruhusu atufu na nguo zake. Lakini kama wakuona wewe tabaka yako ni ya chini, basi hutotufu na nguo zako. Angalia ubaguzi namna ulivyokuweko, namna Makureishi walivyokuwa wakijiona watukufu. Walikuwa hawasimami Arafa, walikuwa wakisema mambo ya Arafa ni mambo ya watumwa watumwa. Kwa hivyo wao hawasimami Arafa wala hawafanyi ifadha. Hapana, Arafa hupita tu, wakishakupita hawaendi Muzdalifa, wakishakupita tu moja kwa moja hurudi Mina. Wao wasema ile kwenda Arafa uketi, haya ni mambo ya wale watu duni duni wale. Ukitoka Arafa si uende Muzdalifa, na wajua kwamba ndiyo dini ya Nabii Ibrahim. Lakini kwa sababu ya ile atabakia, kuwafanya watu wengine ni bora wengine ni duni, watu walifikishana mahali kama hapa. Ala kuli hal, ndugu zangu, hii yote ni taswir, ile picha ambayo Mtume alitumilizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, Angalia namna Mtume alivyokuja akayageuza mambo yote haya. Ndio utaswawirisha yule USHUJAA wa dawa aliyokuwa nayo Mtume. Mtume ametumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa wakitezwa shere. Yani watu walikuwa, kwa lugha ya leo, tulikuwa wakiinjoliwa. Yani mtu akishakujulikana huo ni katika watu wa Mtume Muhammad, watu walikuwa wakimuenjoy, wakimcheza shere. Na wewe wajua tena mtu kukuteza shere tafsiri yake ni kuangusha ile maanawiyat, ni kukuvunja moyo. Sasa hivi mtu akaanza kukuteza shere, akikuona umvaa kanzu, mara kuita ustaz, ustaz, cha walai kimkaa vizuri. Yani lugha za kejeli kejeli zile za kuonyesha kwamba hiyo nguo uliovaa ni hivyo hivyo. Yani ni kama kukuvunja ile maanawia, kukupa ile ihbat, uone kumbe ukivaa hii kanzu jamaa, waona kidogo wewe ukivaa kofia hii sasa ili nionekane na mimi ni mtu ambaye nimeendelea mpaka nivae nguo sampuli fulani. Hii ndio hali watu waliokuwa nayo. Lakini angalia shere aliyochezwa Mtume Muhammad na iliyofanyiwa Qur'an na waliofanyiwa masahaba, haikuwaregesha nyuma wala haikumtoa Mtume katika mstari. Ilipoteremka ile aya, inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim, kina Abu Jahli wameketi kwenye Alkaaba wazungumza, wasema jamaa, mwasikia kumeteremka mpya hivi, yasema inna shajarata zaqqum, mti wa azzaqum, ta'amul athim, ni chakula cha watu wenye madhambi. Kisha Abu Jahli auliza wenzake, mwajua huo mti wa zaqqum ni upi? Hatujui, ni tende za watu wa Madina. Kwa hivyo zile tende za watu wa Madina wanaokula wote wana madhambi. Muhammad yazungumza hivyo, alafu watu wapiga kelele, tuwacheka waona raha. Ilipoteremka ile aya katika suratu Al-Mudaththir, alaiha 19, katika moto kuna malaika 19. Akawaambia wenzake, jamaa, mwasikia hivi Abu Jahl, tumeambiwa kwenye moto malaika 19. Yani sisi sote hapa, yani eti pale kuna watu 19 ndio ambao watakuwa wakitusumbua sumbua sisi. Akamwambia mimi peke yangu niachieni watu 10 peke yangu. Sasa nyinyi nyote 9 9 tu watawashinda, wakati mimi 10 peke yangu nimewachukua. Angalia kejeli, alafu watu wacheka waona raha. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Ala kulli hal, ndugu zangu, Khabbab ibn al-Arat alikuwa akitengeza upanga, panga zile, kutengeza, kunoa, ndio kazi yake inayompa riziki, na ni katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Alimtengezea Al-As ibn Wa'il upanga. Alipokwenda kumwambia sasa nipe ile pesa, Al-As ibn Wa'il akamwambia, lakini nyinyi mbona hamueleweki? Si nyinyi na Muhammad wenu mwasema sijui mkifa mtafufuliwa na kule sijui mtalipwa yale mlioyafanya mazuri hapa duniani 1 kwa 10, sijui si mwambiwa hivyo? Akamwambia naam, tuambiwa. Akamwambia basi wewe unaje hizi pesa ambazo wadai, si unisubiri nitakulipa huko. Amwambia mbele ya watu mambo ya kwamba uje wanidai, mimi sikupi bana, wewe ngojea hiyo siku ya kiyama huko, kama iko hiyo siku ya kiyama basi nitakulipa lipa huko. Khabbab ibn al-Arat amwambia sawa. Akaenda kwa Mtume akamweleza. Mtume akamwambia usifanye wasiwasi, wallahi atakulipa. Ile istihza ambayo watu walikuwa wakimfanyia Mtume Muhammad na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu watukufu, hii ni sura ambayo tumeieleza. Katika sura hii ambayo yote tumeizungumza, Mtume alikuja akawakuta watu, amekuja akawakuta watu wazinifu. Sizungumzi uzinifu wa mtu kutoka na binti ya mtu, hapana, hiyo ni sahali hiyo. Eti umeona msichana wa mtu ukamtongoza ukapita naye, hayo mambo madogo kwa wakati ule. Yaani hayo ilikuwa ni maisha ya kawaida. Mtu humtongoza mamake, mamake, mamake. Yeye ni baba ana wake wawili, ameoa huku, ameoa akaenda akaoa kwengine. Akifa baba huondoka mtoto wa huku huenda kumrusha mistari mamake, mamake mdogo kule. Na mama naye yarusha mistari mpaka yuingiana, yuolewa. Ameolewa nani? Ameolewa na mtoto wake. Na wako maswahaba, si dharura kutaja majina, Wako maswahaba ambao baba zao upande baba zao na upande ndugu zao. Si kama naeleweka nikizungumza nasaba hii. Wako maswahaba hata kutaja majina, lakini kwa upande fulani wale baba zao ni baba kwa sababu ndiye aliyemlala mamake, lakini kwa upande fulani ni ndugu yake kwa sababu mamake aliolewa na babake yeye, na watu walikuwa wakizaa. Sasa leo Mtume watumilizwa aje awaambie watu mwanamke huyu hafai, mwanamke huyu hafai, wewe una miaka, babako ana miaka 80, ankwenda akaoa kibinti cha miaka 20, na wewe una miaka 40, babako amekufa, kile kibinti kina miaka 22, 23, ukimwangalia ni mke kabisa wewe kuoa, lakini sheria akwambia sasa mamako, kwa sababu baba. Sasa kipindi kile watu hawataki kusikia hiyo. Mtume ankuja kuambia watu sasa huyo mamako yeye ankupita umri, lakini takubidi umuite nani? Mama. Sasa tukisema Mtume alikuwa shujaa katika dawa, nataka ujiulize ndugu yangu Muislamu, aliwezaje Mtume kufanya dawa mpaka akayageuza mambo yote haya? Hilo ndilo swali. Aliwezaje Mtume kufanya dawa mpaka akawakinaisha watu, akawatoa huku akawapeleka huku? Utakapoweza kuliswawirisha hilo, ndipo utakapojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushujaa wake si katika vita peke yake, bali ushujaa wake ilikuwa pia katika dawa. Alikuwa na ushujaa ambao hauelezeki, na mifano ni mingi ya kueleza ushujaa wa Mtume alivyotoka kwenda Taif, aliyopambana nayo Taif, na namna Mtume alivyoonyesha ushujaa. Aliporudi Madina watu wakamzuilia kuingia, na namna Mtume alivyoonyesha ushujaa. Lau yote haya tutakakuja kuyazungumza, utaona ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni shujaa katika kila upande. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyazungumza ni sehemu tu katika sira ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo waweza ukasawirisha vipi katika dawa yatakikaniwa mtu awe shujaa, hata kama utapingwa na watu 500, lakini wale wanaokupinga leo huenda kesho wakakuelewa wazungumza nini, huenda kesho wakajua wazungumza nini. Kama hukuwapata wao, ukawapata watoto wao, ukawapata wajukuu wao, wakaweza kukuamini. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.